Nadhani karibu wote tulikuwa pamoja wakati nilivyokuja mara ya kwanza ile tulivyoenda kutembelea vyanzo vya maji na kuangalia kazi inayofanyika. Na siku ile sikufurahia kazi ambayo ilikuwa imefanyika, nilihisi kama haiendi kwa kasi inayotakiwa. Lakini leo naweza nikasema kwa kweli kazi ya kuanza kumaliza tatizo la maji Rombo inaenda vizuri. Mnaona bomba la kusambaza maji hapa. Hapa ni tunaita Kibaoni hapa. Nanjara Kibaoni. Hii tunaita bodi. Hapa tunaita bodi hapa. Lakini maji yatatoka hapa sasa hivi yataenda mpaka Mahorosha. Yatapitia hospitali ya wilaya. Sehemu za chini huku karibu na Reha tutakuwa tunamaliza tatizo la maji. Kwa sababu tatizo mojawapo ni kupata maji ya kutosha, la pili uwezo wa kusambaza maji. Hasa tumeanza kuona maji tulivyoona pale Kelelwa, maji yanaanza kuingia kwenye tenki, yataanza kuingia kwenye tenki, lakini akiingia tunahitaji yaweze kusambazwa. Mabomba haya yatakuwa yanafanya kazi ya kusambaza. Narudia tena kusema, sisi wananchi wa Rombo, tatizo la kwanza kabisa ni maji. Tatizo la pili ni maji. Tatizo namba tatu ni maji. Ndio maana wananchi wa Rombo walivyomsikia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumzia swala la maji, tena akiwa makamu wa rais, kwa kweli waliona huyu ni kiongozi ambaye atatusaidia kumaliza matatizo. Na alivyokuwa rais wa nchi yetu alizungumzia swala la maji sana, na tunamuona jitihada zake anazozifanya. Na wananchi wa Rombo wanajua wana rais ambaye atatusaidia sasa tumalize tatizo la maji Rombo. Kwa jitihada zinazoendelea sasa hivi, ikiwa ni chini ya Rombo WASA na RUWASA, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri kijana mchapakazi ambaye anatekeleza maelekezo ya rais wetu na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi na imani tunakwenda sasa hivi tutamaliza tatizo la maji Rombo, na kama tulivyosema milele na milele amina. Hii inanipa matumaini makubwa sana. Nilisema kule tuna vyanzo vipya vya maji tutavichukua Kibosha au Kilema kuongeza maji yanayoingia humu. Nitakaporudi tutaenda kuangalia chanzo kingine kule Endoneti ambapo Kenya anachukua maji, lakini sisi tulikuwa tuna uhaba wa maji hapa, tutaenda na sisi kuchukua maji kule. Halafu na bodi yetu itafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba usambazaji wa maji unafanyika bila kupoteza maji. Maana sasa hivi tunapoteza maji mengi sana. Baada ya hapo tunajua mambo yataenda. Kwa kweli leo ni siku ya furaha sana. Mimi tangu nikiwa mdogo, nikiwa mtoto mdogo sana, wakati wa kampeni ya alikuwa anaitwa Alphonse Maskini na Ngalai, swala lilikuwa linazungumzwa maji. Yaani Rombo tatizo limekuwa ni maji muda wote. Amekaa Mramba miaka 10 ya kwanza, tatizo lilikuwa maji. Akaja Sarakana, tatizo ni maji. Akarudi Mramba miaka 10 tena, tatizo limekuwa maji. Amekaa 30, tatizo limekuwa maji. Kwa hiyo mimi nashukuru sana serikali sasa hivi. Wala siwalaumu wale wabunge waliotangulia. Lakini sasa hivi tunaona fedha zinakuja. Na mimi nasema ukweli, na watu watasema kwa nini nasema, lakini ukweli tuna rais ambaye anasisitiza sana swala la maji. Na kipaumbele chake cha maji anachokifanya hapa nchini kwa Rombo ndio haswa kipaumbele chetu. Kwa hiyo sisi tangu wakati wa Alphonse Maskini hapa tulikuwa na tatizo la maji Rombo. Kuna watu huku Useri walikuwa wanachota maji, yani kutwa nzima wanaenda kuchota maji, hawafanyi kazi nyingine yoyote. Na mpaka sasa hivi huku Kisale Msaranga kule Maorosha kule tatizo kubwa la maji sana. Huku Kingachi huku tuna tatizo kubwa la maji Reha. Na wananchi wanalalamika. Lakini ningependa waone kinachofanyika hapa sasa hivi. Mmeona mabomba tuliona makao makuu ya Rombo WASA, tunaona yameshuka. Tunaambiwa mabomba mengine sasa hivi yako Dar es Salaam yanaanza kushushwa, yanaanza kuja huku. Kwa hiyo kweli tuna matumaini kwamba katika muda huu uliobaki kabla ya 2025 tutamaliza tatizo la maji Rombo lote. Tutafanya kwanza kuhakikisha kwamba tuna vyanzo vingi vya maji, alafu usambazaji wa maji. Na labda nitoe taarifa vile vile, tumeandika barua kwenye mamlaka ya maji Pangani waje watusaidie kuchimba visima vya maji vile vile. Kwa hatuwezi kutegemea chanzo kimoja tu cha maji, kwa sababu kikianza kuleta changamoto itatupa shida sana. Kwa hiyo tumeomba waanze kuchimba na tumeshafanya mapping ya sehemu ambayo tunaweza tukachimba maji huko Lower Road. Lakini hatuwezi kutegemea maji ya chini tu. Kama nilivyosema huku Rongai Ndoneti huku kwenda Kamwanga, Kenya ina vyanzo karibu 14 vya maji. Wanatumia, wamekuwa wakitumia maji kabla hatujapata uhuru. Alafu kijiji ambacho kinakaribia na msitu Kelelo anakotoka diwani wangu hapa kina hamna maji. Kwa hiyo sisi tunapeleka maji nchi jirani alafu watu wetu hawana maji. Na nilisema pale Biblia haijasema mpende jirani yako kuliko unavyojipenda mwenyewe. Inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwa sisi hatusemi wenzetu wanyimwe maji. Nachosema hatuwezi kupeleka maji kule wakati watu wetu hawana maji. Lakini serikali inachofanya sasa hivi inatuhakikisha kwamba tutapata maji ya kutosha. Na hili swala mimi nawaambieni ukweli. Nawaambieni ukweli. Kwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akija Rombo hapa atashangaa atakavyopokelewa, kwa sababu sisi shida yetu kubwa ni maji. Haya mengine ambayo anatusaidia tunafanya, kujenga barabara mtaani, bado hatujamaliza, kazi inakwenda. Kuna Lower Road inaanza hapo, bado hatujaanza, lakini kazi itaanza. Lakini tukimaliza tatizo la maji Rombo, kwa kweli yani serikali yetu tutaishukuru sana. Na mimi hata sasa hivi naanza kutanguliza shukrani zangu, kwa sababu hiki ni tofauti na siku ile nilivyokuja hapa. Siku ile nilitema nyongo sana.
Lakini sasa matokeo yake tunaona hapa. Mimi namshukuru sana rais wetu, namshukuru sana Mheshimiwa Jumaa Aweso, I salute him na timu yake yote na katibu mkuu Sanga na RUWASA. Napenda sasa wanisikie. Naona kazi inaenda vizuri, na wasalimu na wapenda sana kwa kazi wanayofanya, na ROMBOWASA kazi wanafanya vizuri. Asanteni sana.
Kama mnavyoona hapa tuko kwenye mradi wa maji wa Njoro ambao tayari una tenki lake tumeshalijenga. Ni tenki lenye ujazo wa lita 300,000 na mradi huu unategemea kuhudumia watu zaidi ya 24,000 ambao wako kwenye kata hizi za Tarakea mpaka Useri na Mashati kule. Huu mradi kwa sasa hivi tunaendelea na kazi ya ulazaji wa mabomba. Utalaza bomba kilomita 38 na tayari bomba hizo zimeshafika site, mkandarasi na ameshachimba mtaro zaidi ya kilomita 3. Kwa hiyo kazi ya ulazaji inaendelea. Tunategemea mradi huu ukifika tarehe 2 mwezi wa 4 mwakani huo umeshakamilika, ndio muda ambao tumempa mkandarasi. Kwa hiyo tunaamini mkandarasi atakamilisha mradi ndani ya muda husika. Mradi huu tunategemea utumie zaidi ya bilioni 3.3. Ndio wa Njoro. Lakini pia kuna mradi mwingine ambao tumetoka kule wa upande wa Ona na wenyewe tunategemea utumie zaidi ya bilioni 2.9. Na miradi yote miwili inafadhiliwa na serikali kwa 100%. Na mkandarasi sasa hivi bomba zake zote ameshalipia na tayari ziko tayari kufika site kwa ajili ya ukamilishaji wa miradi hiyo. Na kama tulivyoona structure zote zimeshaisha, matenki yako matenki matatu yameshajengwa tayari, hili hapa la lita 300,000, kule tumeshajenga la lingine la lita 100,000 kule tulikotoka, na lingine la lita 100,000 pia linaendelea kujengwa. Kwa hiyo tuna imani mradi utakamilika ndani ya muda uliopangwa.
Je, ROMBOWASA imejipangaje kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma? Kwanza ni kuhakikisha kwamba haya maji yatakayozalishwa hayapotei. Mwezi wa Juni tulikuwa na upotevu wa maji wa 73%, lakini hadi sasa tumepunguza upotevu wa maji hadi 70%. Tunapunguza upotevu wa maji kwa 1% kila mwezi kwa sasa hivi, na hela zinaonekana kwa sababu makusanyo yanaongezeka. Na pili ni kwamba hii mitandao ambayo ipo sasa hivi ya siku nyingi, tutapeleka mapendekezo kwa ajili ya kupata bajeti kwa ajili ya kuyang'oa haya mabomba na kuyajenga upya ili yasiwe pia na upotevu wa maji na yaweze kufikisha maji kwa wananchi. Na tatu, pia tutaongeza mtandao wa maji kwa kutumia fedha za ndani na fedha za kutoka serikali kuu kuhakikisha kwamba wananchi wanavuta huduma ya maji mahali ambapo ni karibu na makazi yao, umbali usiozidi mita 100 au mita 60. Kwa hiyo wananchi kwa kufanya mambo hayo, wananchi watapata huduma iliyo bora na kwa muda mrefu zaidi.